Nipea hii nafasi kudiscuss.
Willis uniweke.
Mimi nitaongelea mada mbili peke yake, ama naweza ongelea zote tatu.
We, nani? JB. JB.
Mr. Speaker, nitaanza na hii mada ya polisi.
Wewe.
Mr. Speaker, hii Kenya ama polisi hawaui vijana wetu kwa sababu wanapenda.
Uniweke ya maji.
Pia wako na depression. Wako na depression. Mr. Speaker, polisi mwezi ikifika payslip yake ako na 1,000. Amekopa loan. Anataka alipe nyumba. Anataka asomeshe mtoto. Bibi yake avae, mama yake avae, kazini yake pia avae, mtoto wao avae. The same same mzazi aliuza shamba akanunua hiyo kazi. Sasa polisi wanashikwa na depression. Mr. Speaker, polisi wetu wa Kenya, mimi nilisema hapa na nasemanga hapa nikirudia kila siku, kama kuna mtu inafaa angaliwe mshahara katika nchi yetu ya Kenya ni department tatu. Department ya polisi, mwalimu, daktari. Mr. Speaker, unakuta mwalimu anaanza kufundisha, mwalimu ndiye anafundisha president, mwalimu ndiye anafundisha MP, mwalimu ndiye anafundisha MCA, mwalimu ndiye anafundisha lecturer, mwalimu ndiye anafundisha judge. Na unakuta mwalimu anakula 10,000. Kwanza Mr. Speaker, mimi kwa maoni yangu nikuwa kwa assembly ama siku ingine Mungu anibarikie nikuwe kwa bunge. Nitapeleka proposal kwa bunge, mwalimu wa nursery ninafaa apate hata 50,000 per month. Huyu mwalimu wa nursery anatoa mtoto chini kama anajipupulia mpaka anajua kushika kalamu. Mwalimu wa university anakuta mtu ameiva. Ameiva, anajua kuandika insha, composition, English yote, hajafanya kazi. Mwalimu hapo wa nursery anaumia.
Anaumia.
Saa zingine huyu mtoto ameingia kwa shule, jana mama yake alimpea ndengu, anahara kwa nguo.
Mwalimu
Mwalimu wa nursery abebe, apeleke kwa choo, aoshe, amrudishe. Halafu nakuta huyu mwalimu wa nursery saa zingine speaker akuli mshahara ya maana. Mimi ningepropose serikali yetu ya Kenya iangalie walimu wa nursery. Unakuta mwalimu wako anafundisha university, Mr. Speaker, anaingia class for 2 hours, analipwa mshahara ya 200,000. For which purpose? Ya kazi gani? Hiyo masomo yenye amesoma zaidi, mwalimu wa nursery ndiye alichangia. Kama mwalimu wa nursery angemfundisha kushika kalamu, angefika mahali akahapo. Lazima hao walimu wa nursery wa class 1 ama hii vitu ya CBC imekuja, waangaliwe vya kutosha, kwa sababu wana serve vya kutosha. Mtu akifika form 1, yeye amekomaa, anajua kushika kalamu na anajua kuandika insha, hiyo nimesema composition, anajifanyia math. Lakini huyu mwalimu wa nursery anakula 5,000 na mtoto anampupulia. You have question? So Mr. Speaker, ule mwenye anasema niko out of order, yeye ajui kitu yenye naongea hapa na hawezi elewa ni nini naongea. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada ya pili, mambo ya Babu Owino. Mr. Speaker, mimi naweza sema ya kwamba Mr. Speaker, Babu Owino ni kiongozi ambaye wana Gen Z wanamtambua, na sio Gen Z peke yake. Na kuna upumbavu ingine Mr. Speaker, kuna ujinga ingine yenye mimi siwezi kubaliana nayo hii Kenya. Hawa mandugu zetu wa Nyanza, pull up your socks.
Bwana Nuru amekasirika
Watu wa Nyanza, nyinyi mandugu zetu wa Nyanza ambao mko hapa kwa bunge, pull up your socks without fearing, nawaambia.
kabisa. Nuru
Kwa sababu ikifika saa ya maandamano, Babu Owino ni Mjaluo, ako sawa. Ikifika saa ya kumega mkate, mtu mwingine anasema Babu Owino hatoshi. Ukimuuliza kwa nini Babu Owino unamchukia, ati hakuna Mjaluo brown ama hakuna Mjaluo mweupe.
bafu sana yeye Nuru.
Mama yako ndio hakukuogesha. Babu Owino alikuwa anaoshwa kwa siku mara 5. Wewe mama yako anakuosha kwa wiki mara moja. Utakuwaje mweupe? Utakuwaje mweupe? Hii siasa ya ujinga na upumbavu ndio tunaacha kuchagua viongozi, tunachagua magunzi. Mtu anasema ati Babu Owino si Mjaluo. Kwa nini? Ati Wajaluo wote wanakaa kama samaki kwa maji, ni weusi.
Nuru ongea
Lazima tuelezane ukweli. Kiongozi ni kiongozi wa manifesto. Anafanya nini? Anakuja kutengeneza aje nje. Mr. Speaker, nikimalizia, saa zingine sisi kama wananchi tunakuanga wajinga sana, hata mimi nikiwemo, kwa sababu pia mimi ni mwananchi.
kabisa Nuru.
Mr. Speaker, kwa nini nasema hivi? Saa hii ndio hii tunasava. Hata saa zingine watu wengine hawajui watakula nini sapa. Watu wengine hawajui akirudi kwa nyumba landlord atakuwa ameweka kafuli. Mtu mwingine hajakula lunch akaapa. 2027 hao watu watakuja na pesa kwa gunia. Anakupea 200, unaona mheshimiwa amenipanga. Piga 200 times 5 years. Ni pesa ngapi umeandikwa kwa mwezi?
10 million.
Na mbunge anapata 800 per month. Umepewa 200 na umeandikia mtu mshahara 800,000 pamoja na marupurupu anatembelea kwa milioni 1. 2027 tusipige kura kwa sababu ati mtu ameletwa na mtu. Piga kura kwa maendeleo na kwa akili ya mtu. Anakuja kubadilisha aje maisha yako. Wana msamaha, Mr. Speaker. Mwanasiasa hataki kuleta kazi hapa Kenya, ama kampuni zetu zinaendelea kudorora kwa sababu anajua mimi kama Nuru Okanga nikiwa pale industrial kwa kampuni nafanya kazi na anataka watu wa kuenda kwa barabara maandamano, sitaenda kwa barabara kwa sababu niko inda kwa kazi. Anakuwaje kuwa desperate? Akipiga simu moja pap, umekimbia mbio.
Ai, Nuru leo uko na point bwana.
Akipiga simu pap, umekimbia mbio. Ndio unaona kampuni zetu zinaendelea kukulwa na hawa wazee. Mr. Speaker, nataka niambie polisi.
Makofi.
Sawa. Polisi, hii tabia ya kuua watu ovyo ovyo, mnatengeneza uadui na raia. Na mimi nawaambianga ukweli, mnaua watu na mnasanya 50-50 hapa Soweto kwa busa. Wachaneni na hii tabia yenu ya upumbavu. Na Mr. Speaker, mwisho kwa hapa kwa polisi, ningeomba ile recruitment ambayo inakuja, ile recruitment ambayo inakuja ya polisi, wasichukue polisi ambaye amepata D minus.
Ha?
I think watafute wale wamepata A, wako na akili kidogo.
Kabisa Nuru, tuko hapa.
Wanachukua polisi alipata, mtu mwenye alipata D minus ama alipata max grade mbaya, ndio anaweka polisi. Afikiri.
Oda, oda, oya we hapo nyuma.
Thank you, Mr. Speaker. I rest my case.